Maovu huko tunakokwenda. Baadhi ya vijana tunao katika maeneo yetu wapo. Nimefurahi kwamba uwepo wenu hapa kuna alama ya kila Mtanzania kutoka kwenye mikoa yote ya nchi yetu. Maana yake tunapokwenda huko tunaishi nao, tunatembea nao. Ni vema mkaendelea kuisaidia nchi hii, kama nilivyosema, kuendelea kuwabaini na kuwamulika waovu wote ambao kwa kweli hawana nia njema, licha ya jitihada nzuri na jitihada za serikali pamoja na vyombo vyake vya ulinzi ambazo zinaendelea kufanywa. Tunawaomba na tunawategemea kwamba tuendelee kusaidiana kuwafichua wale wote ambao wana nia njema na wanatishia ulinzi na usalama wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimeona pia hilo nilizungumze ili muweze kulifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kusikia wimbo wa ajira hasa kwa vijana. Lakini kupitia mafunzo haya ni imani yetu kwamba taifa kwa ujumla mmejifunza ukakamavu na utii, lakini kubwa mmejifunza stadi za maisha na ujasiriamali pamoja na ulinzi wa taifa letu. Ninaamini mafunzo hayo yataenda kuwajenga kwenye misingi ya kujiajiri.
Baba wa Taifa alisema maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia mwito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote itakayohitajika. Kauli hii ya Baba wa Taifa inapaswa kutekelezwa na vijana kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawapongeza wanakikosi wote kwa kazi kubwa ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo haya. Gwaride zuri kama ulivyoona linaonyesha, ambalo limeonyeshwa muda mfupi uliopita, pamoja na burudani kutoka vikundi vya sanaa, imedhihirisha kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika. Najua haikuwa rahisi kufikia mwisho wa mafunzo yenu, ila ni kutokana na juhudi na uvumilivu wenu ndiyo maana leo hii mmemaliza mafunzo haya. Kwa maana tumeambiwa kwamba wako baadhi ya vijana ambao wameshindwa uvumilivu na wamekimbia, lakini nyie mmeweza kumaliza. Ninawasihi mambo yote mliofundishwa mnatakiwa mkayaendeleze huko mwendako katika maisha yenu ya kila siku. Tunaamini kuwa kwa mafunzo haya mlioyapata mmekuwa tayari kutumikia na kuilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mnafahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie hiyo elimu katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi.
Wamejifunza kuwa vijana wazalendo wenye uadilifu, utii na uhodari na wanaojali kuzingatia misingi ya umoja na mshikamano wa taifa letu. Pia wamejifunza maarifa mbalimbali ya ujasiriamali na stadi za kazi. Hivyo tunaamini maarifa hayo waliyopata yatawasaidia kutambua fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao watakayoishi na kuzitumia kuinua uchumi wao na wa taifa letu kwa ujumla. Pia wameonyesha maadili makubwa, wameonyesha mabadiliko makubwa ya mwenendo na tabia. Wameonyesha kujitambua zaidi, kujiamini zaidi. Pia wana nidhamu ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila kusimamiwa na kuwa na subira na busara kwenye kufikiria na kutenda. Pia wamejifunza mafunzo ya awali ya kijeshi yaliyowafanya wawe na ujasiri, uhodari na utimamu wa mwili. Hivyo vijana hawa sasa wako tayari kutumika kwenye kazi za ulinzi wa nchi yetu pindi watakapohitajika. Aidha, kwa mafunzo walioyapata watakuwa na uwezo wa kutambua viashiria vya uvunjifu wa amani na usalama kwenye maeneo yao na kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika ili vichukue hatua mapema. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo niliyoeleza hapo juu wameyapata kwa kusoma masomo mbalimbali ya darasani na nje ya darasa kulingana na silabi ya mafunzo yao. Mafunzo haya yamewajenga kimwili na kiakili, hivyo kuwa tegemeo kwa familia zao na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa Tanzania ni nguzo muhimu ya kuandaa viongozi wazalendo, waadilifu na wenye uchungu na taifa letu. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuendeleza mafunzo haya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwapongeza wazazi na walezi wa vijana hawa kwa kuwaruhusu na kuwawezesha vijana kuja kupata mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wazazi mlioruhusu watoto wenu kuja kufanya mafunzo haya, ninyi ni wazalendo na mfano wa kuigwa na wazazi wengine ambao wanawazuia vijana wao kuja kufanya mafunzo haya. Mumeona vijana wenu walivyocheza gwaride zuri na la kupendeza, pamoja na maonyesho mengine yaliyojaa ubunifu na umahiri. Hii ndio JKT, mahali ambapo vijana wa Kitanzania wanapikwa na kuandaliwa kuwa walinzi wa amani na usalama wa taifa letu.